Lakini hata hivyo, mwenyekiti, nitatafuta siku tukae tuzungumze na ninyi. Na nilikuwa nawaambia ushirika unatakiwa uwe mtetezi na msimamizi wa haki ya mwana ushirika. Sio wewe uwe mbinyaji na mkandamizi wa haki ya mwana ushirika. Tuliokuwa tukiyasikia hayaleti picha nzuri. Chama cha ushirika kinachukua mazao ya vishirika vidogo vidogo huko, wanauza, lakini mauzo yanavyokwenda ndio hivyo tena. Kinachokwenda kwa vyama vidogo wanakijua wenyewe, kingi kinabakia mifukoni, si kwa chama cha ushirika, mifukoni kwa viongozi wa chama kikuu cha ushirika. Hii haileti afya wala si sawa. Nilikuwa nawaambia kudhulumu jasho la mkulima ni dhambi kubwa sana. Ni dhambi kubwa sana. Mkulima anajitahidi huko, analima na familia yake. Aya, amepata ruzuku sawa, hakupata ruzuku, alicho nacho anachukua, anapulizia, anaweka mbolea nini. Leo kavuna from nowhere, hukutoka jasho, unakwenda kubageni na wanunuzi, sijui kulaza tenda za ununuzi kucha, usiku ule mbadilishe bei, mumnongoneze mwingine, kuna bei hii weti ya hii. Hivi vitu hivi jamani, kiubinadamu tu, ndugu zangu wa viongozi wa ushirika, kiubinadamu tu, hebu kamfikirie mkulima na wewe unachokifanya kumdhulumu haki yake mkulima. Hayakuwa mambo mazuri sana, hayakuwa mazuri at all. Lakini leo kumebadilika, ndio hizi story tunazozisikia, bidhaa zinapanda bei. Wewe unajisikiaje raha? Mkulima kahangaika, kalima mbaazi yake, anakuja kuiuza eti kilo 200 jamani. Lakini ushirika ulivyobadilika, tukaiweka mbaazi kwenye stakabadhi ghalani, wana ushirika wakafanya kazi yao vizuri. Mbaazi leo ni bei gani? Ufuta leo ni bei gani? Kokoa leo ni bei gani? 30 kwa kilo. Tulikuwa tunauza 7,000 kwa kilo. Angalia gepe 7,000 mpaka 30. Huu ndio umuhimu wa ushirika, ukifanya kazi vizuri, ukisimamia haki ya wanachama wake. Hii ndio kazi ya ushirika. Kwa mimi hapa nipongeze waziri, najua mengi alikufika wakati unaleta haya mabadiliko. Mapigo yalikuwa mengi, kakwambia we nenda tu, ndio ukubwa. Hakuna ukubwa sio misukosuko, nenda tengeza vile unavyoona inafaa. Leo nimepita kwa viongozi wa vyama vya ushirika kule meza za nyuma, nikamkuta kiongozi kutoka Kagera anasema, mama asante, salute. Kahawa sasa bei yetu ni hii. Tumetoka huku, kahawa sasa bei ni hii. Nikamuuliza, ndugu yangu, unakumbuka mlivyokuwa mkimshambulia waziri? Sasa mama, kutokujua yale yamepita, yale yamepita. Kwa hiyo Bashe, we samehe tu. Tunaambiwa tusamehe 7 mara 70, sio? Ili upate pepo ya Mungu. Kwa hiyo wasamehe, mradi unalolifanya ni jema, linakuza bei za mazao na kupunguza umaskini kwa wananchi, basi sisi tusonge mbele. Lakini nilikuwa natoa hiyo mifano, ndugu zangu wanaushirika, muone ile kinachonisumbua ndani ya moyo wangu, kubinya nguvu au jasho la mkulima. Sasa ushirika kusimama vizuri, tumesikia maendeleo mazuri hapa. Vyama vya ushirika vinafungua viwanda sasa, ambao huko nyuma vilikuwepo. Huko nyuma vilikuwepo. Tukajiua sisi wenyewe. Kimepita nini hapo katikati? Vyama vikafa, viwanda vikafungwa, mambo hayakwenda, watu wakadhulumiana. Sasa ile ni lesson kubwa kwetu sasa hivi ndugu zangu. Ni lesson, mafunzo makubwa kwetu. Hatutaki kurudi kule. Tunataka vyama vya ushirika vikisimama, vyama vya ushirika vya Tanzania visemwe duniani kote kwamba Tanzania kuna vyama vya ushirika vinamsimamia na kumtetea mwana ushirika. Na kwa uongozi mlionao kwenye tume, sina shaka mtafika mbali. Niombe sana, niombe sana mwenyekiti, zile ara nne ulizozizungumza Zifanye kazi kwa wanaushirika wote wote, ili tusimame vyema. Ndugu zangu, tunako kwenda mbele kwenye mambo ya kilimo, mengi mazuri yalishasemwa, ushirika yamesemwa, nami nimechombeza ya kwangu, lakini tunapokwenda mbele, maafisa ugani na maafisa ushirika, niseme ukweli kwamba tumeanza kuona matokeo chanya katika sekta ya kilimo. Hata lile la wakulima na wafugaji kubaliana kukaa pamoja, wakasema yametosha, sasa tukae kila mtu afanye lake linalofanywa na Morogoro, mwanga umeonekana. Kwa hiyo ni sisi viongozi sasa tusimame, tulisimamie na twende mbele. Kwa ujumla niseme tumeanza kuona matokeo chanya. Uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali, lakini na jitihada kubwa mnaofanya maafisa ugani na maafisa ushirika, tumeanza kuona mwanga kule mbele. Hivyo tunategemea maafisa ugani mtawafikia wananchi zaidi kule vijijini na kuwaelimisha mbinu bora za kilimo, ufugaji au uvuvi. Tuendako pia itabidi tuwe na utaratibu wa kuwapima maafisa ugani. Mheshimiwa Waziri, nilikwambia uanzishe wakala utakaoshughulika na maendeleo ya maafisa ugani. Sasa wakala huu uwe na kazi pia ya kuwapima maafisa ugani kwa yale KPIs mlizowawekea. Lakini upimaji huu pia ukamshirikishe mkulima anayehudumiwa. Mkichukua tu vigezo mliojiwekea wenyewe bila kusikia sauti ya mkulima chini, upimaji utakuwa haukutimia. Lazima mtu tumpime na yule anayemhudumia. Mimi nikifika hospitali, nazindua hospitali, naongea na wagonjwa, huduma zikoje? Nawaambia nesi, hebu nipishe, nenda. Huduma zikoje? Wanaambia, tunahudumiwa vizuri, mambo yapo, vifaa vipo, huduma nzuri. Lakini mwingine anakuambia lakini kuna kitu hiki kingefanywa ingekuwa vizuri zaidi. Unamsikiliza anayepata huduma. Kwa upimaji huu ukashirikishe wakulima wanaohudumiwa, ndio watakaotupa mrejesho halisi wa nini kinatokea huko, pamoja na matumizi ya tehama na kuwa na zote zile mlizoziweka kumpima afisa ugani. Lakini kwa upande wa maafisa ushirika, tunapokwenda mbele tunataka kurudisha hadhi ya ushirika nchini. Ile niliyoieleza, tunataka kurudisha ile. Ushirika uendeshwe kisasa, uwekezaji ufanywe kitaalamu, ukiwa na lengo la kumnufaisha moja kwa moja mwana ushirika. Kwa mfano, tumeambiwa kuna baadhi ya vyama vikuu vya ushirika vinaweka uwekezaji viwanda, lakini viwanda vile kwa washirika au wanaushirika wa pamba wanaweka kiwanda kinachochakata pamba, kile kinamnufaisha moja kwa moja mwanachama wako, kwa sababu akivuna ana soko la kuuza la uhakika, lakini pia anajua fedha yake ataipata vipi kupitia chama chake kikuu cha ushirika. Lakini ukichukua uko kwenye eneo la pamba ukaenda ukiweka kiwanda chengine chochote, hakimnufaishi moja kwa moja yule unayemsimamia. Kwa niombe kwamba lengo liwe ni kumnufaisha moja kwa moja mwana ushirika. Tunakoelekea pia, vyama vya ushirika vinatakiwa vijielekeze kwenye maendeleo ya wanaushirika. Ni lazima vyama vya ushirika viwe mstari wa mbele kumlinda, kama nilivyosema, na kumtetea mwanamshirika, badala ya kuwa wa kwanza kumnyonya na kumkandamiza. Maafisa ushirika na warajisi lazima wawe macho muda wote kuhakikisha vyama vinaendeshwa kwa misingi ya uwazi na kwamba taarifa za mapato na matumizi na maendeleo ya ushirika kwa ujumla zinatolewa kwa muda uliokubalika.